Nina furaha kubwa sana na wananchi wa mkoa wa Mbeya wana furaha kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amesikia kilio cha wananchi wa mkoa wa Mbeya. Nimekuwa nikisimama pale bungeni kuomba sana hii barabara ianze kujengwa kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Asante sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio hicho, kwa sababu wananchi wa mkoa wa Mbeya wamepoteza watu wengi, wamepoteza wengine viungo vyao, wamebaki ni walemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson namna ambavyo anaupiga mwingi, kwa namna ambavyo anaiongelea hii barabara na kuisemea. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuomba kunusuru maisha ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kutuona wananchi wa mkoa wa Mbeya, ni namna ambavyo amewaona wanawake kwa namna ya kuwapenda sana, kwa maana wanawake ni muda mwingi sana wanashinda barabarani kwa ajili ya kutafuta riziki za watoto wao na familia. Wakina baba wana furaha nyingi, wakina mama tuna furaha nyingi, vijana na watoto tunaamini kwa kujenga barabara hii ya njia nne tunakwenda kuongeza uchumi kwa mkoa wetu wa Mbeya. Muda mwingi ulikuwa ukiisha kwenye foleni. CCM oye!
Tunaona mama ameleta mradi wa barabara kujengwa Mbeya, kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi, kilomita 29. Mama anajenga. Asante mama, we mama, kwa rais wetu Samia wa Tanzania mama.